Pendeza sana, hongera.
Asante.
Hivi upo comfortable na hicho kivazi? Kwa sababu tushazoea mavazi fulani ya kwenye jukwaa. Hem, tuambie kwanza hapa kwenye kivazi cha leo.
Niko comfortable sababu ni shughuli ya serikali, lazima tuheshimu kuna vitu. Yes.
Sawa. Unajisikiaje kuwa ni mmoja kati ya waalikwa kwenye event kubwa kama hii hapa?
Lazima nijisikie vizuri, I'm blessed. Yeah.
Okay, sawa. Hii ni event pamoja na mama ambapo tunaenzi mwaka mmoja wa mama toka amekuwa rais. Wewe kama mwanamke, mama toka amepewa kijiti mpaka leo Amber Lulu, kitu gani unajivunia kwako?
Mama amefanya vitu vingi ambavyo wengine hatuvifahamu viko ndani ya nini. So najivunia kwanza ni mwanamke wa kwanza kuwa rais, kwa hiyo ametufanya wanawake tujiamini zaidi, yani tu kama tunaweza, yani kama tunaweza mpaka tunaweza tena. Yes.
Sawa. Kitu ambacho kimeongezeka kwa Amber Lulu toka mama amekuwa rais, confidence gani imeongezeka kwenye engo ipi ambayo unasema da, Amber Lulu zamani rais akiwa mwanaume na sasa hivi ni tofauti kabisa?
Kujiamini kanifanya nijiamini zaidi. Kwamba ninaweza nikafanya chochote. Yes.
Kwenye event hii pamoja na mama kuna hashtag pia Steve huwa anaiendesha ya mama ongea na mwanao. Amber Lulu ni mama, ongea na watoto kidogo kupitia maiki hizi ambazo ziko mbele yako.
Niongee naye tuongee naye ustajiri bwana.
Okay.
Yes.
Sawa. Mumepata msemaji sasa hivi, mpata msemaji nyinyi wanamuziki. Baada ya Steve kuteuliwa kuwa msemaji, kwako Amber Lulu umelipokeaje na je, unaona nafaa au hafai kiupande wako?
Anafaa, unajua hamna mtu ambaye hapendi kitu kizuri. Kila mtu anapenda kitu kizuri, kila mtu anapenda mafanikio, kila mtu anataka afike pale anapotaka. So tumepata msemaji ambaye anatufahamu vizuri, anatujua vizuri na anajua muziki wetu vizuri. So tunahisi tumepata, yani tunazidi kupata baraka. Tumepata mama, sasa tumepata msemaji ambaye anatuelewa na anatujua vizuri. Yes.
Wajibu wale ambao wanaona Steve hafai kabisa kuchaguliwa kupewa nafasi hii, huenda angepewa mtu mwingine ila sio yeye.
Sasa ninawajibu nini? Hawatuwezi. Steve ni wako wetu. Yes.
Wanasema kwamba Steve hana uelewa mzuri na mziki huu wa Bongo Flava, bali yeye labda angekuwa msemaji wa Bongo Movie. Wewe kwa upande wako unaionaje?
Unajua nisha kujibu, Steve anatujua sana sisi wasanii, anajua sana, yani anatuelewa. Na ndio maana watu wakamteua, sababu anatujua. Kwanza lifestyle, anajua muziki, anajua kila kitu. Kwa mtu mwingine anayesema labda hamjui Steve vizuri.
Steve pamoja na uongozi mzima waanze na nini sasa hivi kwenye muziki? Waanze kubadilisha kitu gani kwako kutoka kwa Amber Lulu?
Kuna vitu vingi vya kubadilisha. Kwa hiyo Steve atakaa ataangalia, kwa sababu ni mtu ambaye anaelewa. Yes, siwezi kusema eti nianze na kitu fulani sababu why?
Na kwa upande wako una
Mimi nitasema tu hela, nitasema nini zaidi ya hela? Tupate hela zaidi.
kwa upande wako kitu kipi ambacho unapenda bwana semaji akazie katika nini kiti chake kipi alichokipokea?
Platform za muziki tupate hela.